Sisi ECD ni free. Secondary school, kaa na Mheshimiwa William Ruto. Hawa mawaziri wake wameanza kumess yeye. Waziri anaamka anasema, "Oh, university hatuwezi patiana pesa, lazima wazazi walipe." Hii mtu anatoka aina gani? Na tumekuwa na yeye bunge. Saa hii vile tunaongea, Mheshimiwa Malulu, capitation ya secondary school, which is a national function, imepelekwa juu from 30,000 per student every year to 45,000. Malulu, wewe ni chairman education, ambia huyo waziri aache utoto. Hawa watu hawana pesa, hawa watu hawana pesa, ama aende nyumbani. Tutaombea na Mungu arehemu roho yake. Mimi majina mnajua, mimi naitwa Ayub Savula Angati, mtoto wa pasta. Mimi huwa sisemi uongo, nasema tu ukweli, na yeye Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi nimekuwa mjumbe hapa Lugari for 10 years. Nimekuwa na Mheshimiwa Malulu bungeni 11th Parliament na 12th Parliament. Kafika muhula wa pili nikaamua nataka kuwa gavana wa jimbo la Kakamega. Nikiwa kwa kampeni zangu mimi nikaitwa Ikulu State House na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mimi nikawekwa hapo, nikapata Raila amekaa hapo, nikapata Mheshimiwa Oparanya, nikapata Eugene Wamalwa waziri, nikapata Eseli huyu Secretary General wa chama cha DAP, chama changu. Uhuru akaniuliza swali moja, "Wewe una miaka ngapi?" Nikamwambia 40. Akaniambia, "Ingia kwa hiyo room, wewe unaenda kuwa deputy wa Barasa." Na maneno ikaishia hapo. Nikalia, nikalia, nikasema hapana, mimi mtoto wa pasta, wacha nivumilie, siku yangu itakuja. Nilifanya makosa? Si siku yangu itakuja? So Malulu, peleka hii ball pole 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 pole. Mimi ningesema hivi, zile minority leader amesema hapa that we want to work together as a county. Yale Oparanya aliwatendea, msiangalie nyuma, muangalie mbele. Mimi niko, Khalwale yuko, Malulu yuko, minority leader yuko. Hii barabara vile wamesema, mimi nikipita hapa nitahakikisha hii barabara imemalizika before the next financial year. Tufanyie watu kazi, si ndio hiyo? Mimi pia nina huzuni, nilienda na Geoffrey, Mheshimiwa Geoffrey hapa Tumbeni kwa factory hiyo. Hakuna factory hapa. There's no factory. That is a concrete jungle. Ni ukuta tu. Hakuna factory hapa. Wakabarasi, msidanganywe. We have to plan properly as a county government tuwaletee factory hapa Tumbeni. Lakini mtu akwambia, "Oh, factory inakuja Malava." Hey, inakuja Malava kutoka wapi? Hii mlikuwa mmechezewa. We have to plan tuwaletee factory hapa Tumbeni. Sawa sawa? Ukiniuliza bajeti ya Oparanya, pesa ilikuwa inatolewa inaenda product ingine. Mheshimiwa Minority, wewe ulikuwa huko? Pesa ikitolewa, wewe ulikuwa unakaa huko bunge. Inatolewa ifanye kwa factory hapa, inawekwa mahali pengine. Inatolewa, inapelekwa mahali pengine. Lakini raundi hii mimi na wewe na Malulu na Mheshimiwa Khalwale tushikane, tuhakikishe hii factory ya Malava materializes, watoto wetu wapate kazi. Si itakuwa mzuri? Na sisi, mimi na Barasa, the first 100, the first 60 days, kwa sababu sisi tumechaguliwa through by election, the first 60 days za ofisi, wale walimu wa ECD wenye Mheshimiwa Oparanya alikuwa ameandika kwa contract, tumewaandika permanent and pensionable wote, kaunti mzima. The first 60 days, the first 60 days kwa ofisi, walimu wa polytechnic zetu za county wale walikuwa contract, tumewaandika permanent pensionable. Si tumeanza kazi vizuri? Na mimi bado kijana, bado mjaona. Lakini yale nataka kuelezea hapa Malava, mimi usione mimi ni kama Butima alikuwa anaenda slowly. Mimi nimekuwa two term MP. Lazima nitetee watu wa North. Barasa akitengeneza lami kule chini, na mimi natengeneza lami juu. Hey, we must balance development. Sio ndio mnataka?
ECD tumeweka pesa ya kutosha ya walimu, kulipa walimu, na tumeweka ECD pesa ya kutosha ya capitation ya walimu, ya watoto wasome free. Mtoto akizaliwa anaenda shuleni asome free. At national level, Mheshimiwa Malulu, hawa Kabras hawa wana maneno, lakini wanataka kuambia wewe kama chairman wa Education Committee na National Parliament. Sisi ECD ni free. Secondary school, kaa na Mheshimiwa William Ruto. Hawa mawaziri wake wameanza kumess yeye. Waziri anaamka anasema, oh, university hatuwezi patiana pesa, lazima wazazi walipe. Hii mtu anatoka aina gani? Na tumekuwa na yeye bunge. Saa hivi tunaongea, Mheshimiwa Malulu, capitation ya secondary school, which is a national function, imepelekwa juu from 30,000 per student every year to 45,000. Malulu, wewe ni chairman education. Ambia huyo waziri aache utoto. Hawa watu hawana pesa. Hawa watu hawana pesa. Ama aende nyumbani. Nyinyi wa Kabras vile mlisupport William Samoei Ruto, mlimsupport ili awasaidie maisha yenu ya improve. Don't bring burden to mzazi. Tunaelewana hapo? Mwisho, upande ya agriculture. Agriculture is devolved. Lakini naona waziri mwingine mwendawazimu ama sijui nini, anaitwa Moses Kuria. Tumekuwa naye bunge. Anasema ati watu wale wana mahindi wauzie serikali haraka, ndio sasa allow importation ya mahindi ingine ikuje Kenya, na kama hutauza haraka hiyo mahindi yako utabaki nayo ulishe umbwa. Wewe waziri, heshimu wananchi wa Kenya. Kuria, if you are not capable to serve in that office, resign or Ruto fire this minister. Aende nyumbani. Wewe kama umechaguliwa, ongelesha wananchi na lugha ifaao. Unahitaji mwananchi ati umbwa? Na ni wewe ni waziri. Khalwale, mukholashe muri muserikali iyi, Kuria nabonanye kaba abo ba Kenya, oh, tsimbwa. You must discipline that minister. Malulu, unakaa National Assembly. You must move a motion to impeach that minister for the sake of the people of the Republic of Kenya. Wakianza kwa mahindi, wakiumiza wakulima wa mahindi, wakiimport GMO, wakimalizana na hiyo, watakuja kuumiza Wakabras hapa, wataanza kuleta sukari kutoka nje. Lazima we deal with the situation now, not tomorrow. Kama una alama na upeleke hospitali itibiwe injury, si itaendelea kupanuka? We must treat it now. Kwa hayo mengi sana, mimi ningeomba tufanye kazi pamoja, serikali ya county na national government, tusaidie watu wetu wa Kabras. Shughuli ala. Mboli bulayi. Kama mwana pastor. Litukhu lindi bananzisia ano namube kura. Vika chakhatukha. Basi, mimi sina maneno, Kabras mjue. Mimi ni mtoto wa Shitanda, na Shitanda aliacha nyinyi mikononi mwangu na mikono ya Khalwale. Lakini nikiona Khalwale ni mzee kidogo, huyo atakubaliana hapo mbele tukifika 2032 pale. Lakini saa hii tuone vile Barasa anafanya